أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ndugu wapendwa, leo napenda kutaka kuanza kutoa maelezo sahihi ya shutuma potofu zilizotolewa na Sheikh Munir wa huko Oman juu ya maisha ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Kama mlivyosikia baadhi yenu kwenye clips za Sheikh yule, jinsi alivyonukuu kitabu cha maadui wa Ahmadiyya, adui mkubwa wa Ahmadiyya, ambapo ameandika historia Sayyidina Ahmad na historia ya jumuiya kwa mtazamo ule ule wa kiuadui, kama vile Waswahili wanavyosema kwamba mtu huuadui mwezi akausema kuwa ni nyota. Sasa huyu Sheikh mzima badala kwenda kutafuta wenyewe wamemtajaje Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, anakwenda kutafuta kitabu cha mtu ambaye maisha yake yote alikuwa anamtukana na kumkashifu, basi na kusema kwamba hiyo ndiyo historia ya kweli ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam na kupotosha jamii. Kwa hiyo nimeonelea ni vizuri nitoe majibu na maelezo sahihi ya shutuma hizo za Sheikh Muniri wa huko Oman. Miongoni mwa shutuma zake alizotoa mojawapo ndiyo hii.
Kwani kuhusiana na muasisi wa kundi hili, kwa nini watu kama hao wameweza kuamini kwamba yeye ni mtume? Kwa upande mmoja yawezekana ikawa huyu mtu kasifiwa kupita kiasi. Maana mtu anaweza kuwa dhalim, anaweza kuwa jabari, lakini akawaamuru watu msifu, wakamsifu watu wengi kila pahala, mpaka ikaaminika kwamba huyu ni mtu mtukufu, ni mtu mzuri, na mtu ambaye ana busara na ambaye anawasaidia watu na kuwajali watu, wakati yeye kwa kweli ni kinyume na hivyo. Lakini kwa vile sifa nyingi zimetapakaa kila pahala kuhusiana naye, basi watu ambao hawajui kabisa ukweli wake huenda wakaamini kwamba huyu mtu bila shaka atakuwa ni mtukufu, kwa vile kila tunapokwenda tunasikia anasifiwa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa hali ya huyu muasisi au muasisi wa kundi hili la Qadiani. Kwa kweli alikuwa anajisifu yeye mwenyewe na vile vile akisifiwa kupita kiasi na hao wafuasi wake. Na si baidi kwamba sababu ya wafuasi wake kumsifu kupita kiasi na kusema yale ambayo anataka wamsemee ni kutokana na yeye kuwa ana mali nyingi, kama tulivyowahi kudokeza kwamba yeye alikuwa akiungwa mkono na utawala wa Uingereza, na wakati ule ulikuwa ndio unatawala kule India, baada ya kwamba umekuwa ni ukoloni kule India, basi walikuwa wakimuunga mkono kwa hali na mali. Kwa hivyo akiwa na pesa nyingi katika nchi kama ile ya mafakiri, basi bila shaka anaweza kununua nyoyo na akili za watu kwa mapesa alikuwa akiwamwagia. Na bila shaka watu waliokuwa fakiri na wajinga wasiosoma wanaweza hata kumfanya Mungu mtu ambaye atakuwa akiwapa mapesa, hali ya kuwa wao ni watu fakiri kupita kiasi.
Haya, nadhani mmemwelewa Sheikh Munir na jinsi anavyoeneza propaganda zake za kumpinga Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Ni ajabu Kwamba mtu aweze kupata umaarufu kwa sababu ya fedha ya kujisifu. Hivi mmeshafanya utafiti wa kina kweli? Sifa ambazo amezopata Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ni duniani kote. Yaani yeye ana fedha gani za kuweza kusambaza dunia nzima ili watu wamsifu? Alafu ulimwengu wenyewe wetu huu wa leo, kwa sababu hao sampuli yao ya watu ambao wana kashifu na kumnani wako pia wengi sana. Kuna mavitabu na mavitabu yameandikwa na maadui wa Sayyidina Ahmad na kuenezwa na maadui wa Sayyidina Ahmad, kama vile huyu Sheikh Munir. Nini anachofanya hapa? Ni kwamba anasoma, ananukulu kutoka kwenye vitabu vingi sana ambavyo vimeandikwa na hao wanaomsifu unaosema kwamba ni mafukara na nini na kadhalika, ni watu wajinga wasiokuwa na elimu. Hebu fanya utafiti wa kina, utizame waliomo ndani ya jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ni watu wa namna gani. Sio watu wajinga kama unavyosema, ni watu ambao walifanya utafiti wa kina, wakatizama hizi shutuma dhidi ya Sayyidina Ahmad, kueleza kwamba sijui hivi ni muongo, sijui kadhabu na nini, zilikuwepo toka wakati wa uhai wake, na hao watu wameendelea kujiunga kuanzia wakati wa uhai wake mpaka leo wanaendelea kujiunga, na ni jumuiya ambayo leo inapata mafanikio makubwa kuliko jumuiya ya madhehebu zote ya dini zote. Hii watafiti wameandika na ni ukweli ulio wazi. Hivyo fedha gani ambazo jumuiya inayo na kwenda inasambaza? Hebu waulize hao wanaojiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kama kweli wanajiunga kwa kupata fedha. Kama tunamsifu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, tunamsifu kutokana na fact zake, na sio Ahmadiyya tu wanaofanya hivyo, bali huko ushahidi hata wasio Ahmadiyya wengi tu ambao wamemsifu Sayyidina Ahmad na kuwasuta mashehe wao kwamba wanaosema ni ya uongo na nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hizi ni juhudi za kuwadanganya watu eti kwamba alipata umaarufu kwa sababu alikuwa anatoa fedha nyingi na watu wake wakawa wanamsifu kupita kiasi. Ingewezekana hivyo kama kungekuwa na watu ambao hawamkashifu, lakini kinyume chake wanaomkashifu ni wengi mno, mavitabu mengi sana yanaandikwa. Lakini nini ni kinachotokea? Kile kile alichoambiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimfunulia wahi, yansuru karijalu nuhi ilaihi minas samai, watakusaidia watu ambao tutawafunulia moja kwa moja kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawa wanaompinga tena si watu wa kawaida, ni wanazuoni wakubwa wakubwa, na ilishatabiriwa toka siku nyingi sana kwamba atakapokuja Imam Mahdi Masihi aliyeahidiwa, wapinzani wake wakubwa kabisa watakuwa ni hao maulamaa ambao watakaokuwa wamekwisha ipotosha dini. Kwa hiyo yeye atakapokuja kuondoa bida na kufundisha mafundisho ya kweli, wao ndio watampinga sana na kumwona kwamba amekufuru na kutoka nje ya Uislamu, kama vile ile aya Mwenyezi Mungu alivyosema, huwa yud'a ila alislam, watamuona ametoka nje ya Uislamu na kumwita aje katika Uislamu. Kwa hiyo hii si kweli hata kidogo, hizi ni shutuma za uongo tu, bali kuna ushahidi wa watu wasiokuwa Ahmadiyya ambao walimsifu Sayyidina Ahmad kutokana na sifa za ukweli, ukweli uliopatikana kwake na kwa jumuiya yake na wafuasi wake. Hebu tuwasikilize watu ambao hawakuwa Waahmadia na ni watu walikuwa na heshima zao na mafedha yao na makamu yao, ambao walitoa sifa kemkem kwa ajili ya jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, na hizo kwa hakika ndio zilizosababisha watu wenye busara waweze kujiunga na jumuiya hiyo ya Uislamu wa Ahmadiyya kutoka kila pembe. Hebu tuwasikilize. Bwana Khwaja Hassan Nidhami hakuwa mwanajumuiya, alikuwa ni mtu aliyeheshimika, alikuwa akiishi huko Delhi, hakuwa kabisa Muislamu Ahmadiyya. Ameandika hivi, anasema, ingawaje mimi sina itikadi ya kikadiani wala sina maelekeo yeyote kwenye jumuiya ya kikadiani, lakini ninakiri kwamba jumuiya ya kikadiani inafanya kazi nzuri iletayo athari kwa kushindana na maadui wa dini ya Kiislamu. Nenda kafungue kitabu cha Musalman Maharana, utungo wa Bwana Khwaja Nizami wa Delhi. Kuna mheshimiwa mwingine anaitwa Maulana Abdul Halim Sharrar. Huyu alikuwa ni mhariri wa gazeti la Dilguzaz la Lucknow. Aliwahi kukiri, alisema hivi: Siku hizi wa Ahmadia na Mabahai wanashindana na hali hii ya mabishano inaendelea. Lakini tofauti hasa baina ya hao wawili ni kwamba dhehebu la Ahmadia linahubiri Islam na kuieneza likibakiza sheria ya Muhammad katika nguvu na shani hiyo hiyo, ilhali dini ya Kibahai inaifuta sheria ya Kiarabu, yani ya Kiislamu, na kuhubiri kwamba dini hii haifai kuifuata. Kwa kifupi ni kwamba ubabi, yani ubahai, umefika kuiangamiza Islam na Uahmadia umefika kuimarisha Islam. Na kwa ajili ya baraka hiyo yake juu ya hitilafu chache, jumuiya ya Ahmadia inaihudumia Islam kikweli kweli na kwa jazba kubwa, ilhali Waislamu wengine hawafanyi hivyo. Kafungue gazeti la Dil Gudaz la Lucknow la June mwaka 1926. Haya ndio mambo yanayowafanya watu sehemu mbalimbali wajiunge na jumuiya ya Waislamu Ahmadia. Ni uongo wa kina Sheikh Munir kusema kwamba eti wanatoa fedha nyingi na kumsifusifu sana. Utaweza kutoa fedha kwa watu gani hao wahariri wakubwa, watu wenye nani zao? Hao hawakuwa Ahmadia. Kama unasema Ahmadia ndio wanasababisha hii kuenea, ni kwamba hii habari ilienezwa na wasiokuwa Ahmadia wengi ambao walikuwa wanatakwa na uchamungu, kinyume na hao waliokosa uchamungu wakina Munir, ambao wanakwenda kusoma maneno ya adui wa mtu alafu ndio wanafanya jifanya wao mashekh. Haya, kuna mwingine alikuwa pia si Ahmadia, mtu mkubwa, na alikuwa ni mhariri wa gazeti la Zamindar Lahore, alikuwa anaitwa Maulana Zafar Ali Khan Zafar. Alisema hivi: tunawauliza Waislamu kwamba wanafanya juhudi gani kwa kuieneza dini yao tukufu katika dunia? Katika India kuna Waislamu milioni 70 wakati huo. Je, kwa niaba yao hata kituo kimoja pekee cha mahubiri ya Kiislamu kinashughulika katika nchi za Magharibi? Ni rahisi kuwasema vibaya wa Ahmadia, lakini hakuna awezaye kukataa kwamba hiyo ndiyo jumuiya iliyowapeleka wahubiri wake huko Uingereza na nchi zingine za Ulaya. Kafungue Zamindar Lahore la Disemba mwaka 1926. Naeleweke kwamba gazeti hili lilikuwa ni la adui mkubwa sana wa jumuiya ya Ahmadia. Huyu alikuwa ni adui, anawasuta Waislamu wenzake. Nyinyi kila siku mnatizameni jinsi wanavyofanya wenzenu. Haya ndio mambo yaliyofanya Ahmadia itapakae na watu wauone ukweli wa Ahmadia na kujiunga. Hao unaosema Sheikh Munir ni uongo kabisa, eti kwamba alikuwa na hela nyingi. Una hela weza kutoa duniani kote. Leo nchi zaidi ya 200 inapatikana jumuiya ya Islamu Ahmadia. Hivi tuna hela gani ya kuweza kutoa? Nenda kawaulize hao waliojiunga, watakueleza habari mbalimbali, utafiti wengine wamefanya, wengine walikuwa ni wapinzani wakubwa, lakini wakaonyeshwa ukweli wa jumuiya ya Islamu Ahmadia kutokana na akili zao, wengine kutokana na takwa zao, wakanani hii wakaonyeshwa katika ruya na kadhalika. Haya yote mnawaficha watu, kutaka kuwapotosha watu ili waendelee kubakia huko kwenye Uislamu wenu ambao mnawapotosha watu na kuleta kitu kingine kabisa ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufundisha. Haya, twende tena katika dibaji ya tafsiri al-Quran iliyoandikwa na Ashraf Ali Thanwi. Anasema hivi, msikilize kwa makini. Anasema wazungu wa Ulaya walisaidia kwa fedha na wakaingia nchini India kwa kuchukua ahadi za msaada wa kufululiza. Ndipo akasimama Sheikh Ghulam Ahmad wa Qadiani na akamwambia padre na jumuiya yake, Yesu mnayemtaja alikwisha kufa kama wanadamu wengine, na yule Yesu aliyeahidiwa kufika ndiye mimi. Kwa njia hii yeye akawahangaisha sana Wakristo hata wakashindwa kuepukana naye. Na kwa njia hiyo mapadri wote wa India hadi Ulaya wakashindwa mbele yake. Kasome Dibacha Tafsiri al-Quran ukurasa wa 30, hichi kitabu ambacho nimekisoma. Haya ndio mambo yaliyofanya Waislamu na watu wengine wenye uchamungu wajiunge na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Hayo unaosema Sheikh Munir ni uongo mtupu kabisa. Unasingizia, unawaficha watu ukweli wa mambo. Huu ndio ukweli wa mambo ulidhihirishwa na watu ambao hawakuwa Waahmadia. Sikiliza tena, gazeti la Al Jazeera la Jordan liliandika hivi. Ili alikuwa gazeti la Kiahmadia.
Limeandikaje? Anasema twaona ni faradhi yetu kukiri kwamba wahubiri wa jumuiya ya Ahmadiyya wanatekeleza wajibu wao kwa bidii na jitihada nyingi na wanajibidiisha kweli kweli kwa kuieneza Islam. Juhudi zao ziko nyingi zaidi huko Afrika, Afrika ya Kati na Amerika. Nenda kafungue Sheikh Muniri gazeti la Al Jazeera la Oman, Jordan la tarehe 12 Juni 1949. Nenda kwenye maktaba zako huko huko, sababu ile ni gazeti la Oman na wewe uko Oman, kafungua kwenye maktaba utakuta habari hii. Hizi ndizo habari zilizowafanya watu wajiunge na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, wakavutika na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kwa wingi. Wanauona ukweli.